Kutoka hapa hadi Buselesele, kutoka Mganza hadi Buselesele ni shilingi 5,000. Lakini hiki wanachokifanya kinaenda kuwa 6,000 hadi 7,000, kwa sababu sasa hivi mwananchi anayetoka Mganza mpaka Chato ni 3,000, na kutoka Chato ukipandia Chato Buselesele ni 4,000 kwa 3,000, zinakuwa ni 6,000 au 7,000. Lakini hapa tunamlazimisha mwananchi asafiri kwa 6,000 mpaka 7,000, na pale angesafiri kwa 5,000. Hawa wananchi ndio waliosababisha sisi tupate ridhaa ya kuja kukaa humu na kuwasemea. Mimi naomba tusije tukawasemee kwa kuwaumiza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu huu unaumiza wananchi. Kuja Chato ni mateso, kuondoka Chato ni mateso kwenda sehemu zingine. Hizo nauli anazosema kutoka hapa kwenda Buselesele nakwambia karibu 9,000, 10 Bwanga tu hapo kwenda na kurudi 10,000, hujafika Buselesele. Sasa watu wameshaona kuja Chato ni adha kubwa. Mimi nafikiri utaratibu uwepo mzuri, stendi inayotengenezwa ipo, magari yatakuja. Amesema alikutana wadau, wale wadau ni wafanyabiashara wanataka faida. Anaweza akafikisha hapa gari yako akasema kwenda Katoro 5,000. Yeye ni mfanyabiashara, lakini je, wale wanaowasafirisha?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kupata mradi wa stendi ya Kahumo sio mara ya kwanza katika mtazamo wa usafirishaji ndani ya nchi hii. Mkoa wa Geita haujawa na stendi moja tu Kahumo peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mtazamo wa baraza hili, kama tukikaa vizuri, stendi yetu ni stendi ya mfano katika kanda ya Ziwa. Stendi hiyo unaweza ukaikuta iko Dodoma peke yake na kwenda Dar es Salaam. Hakuna stendi nyingine katika sehemu zingine. Tunatakiwa tuliangalie huu mradi, tuangalie kwa macho mawili, tusiangalie kwa mtazamo wa mtu mmoja. Mradi huu ni mkubwa, tunatakiwa tuusimamie ili umarike. Ukimarika itakuwa vyema zaidi. Sasa hivi tumeshafungua stendi ya mabasi madogo, bado hatujafungua stendi ya mabasi makubwa. Ukiangalia stendi ya mabasi madogo tumeweka miundombinu mbalimbali. Kuna watu wanapita pale, kuna mama mmoja aliogopa hata kwenda kujisaidia, anaona ile choo hajawahi kuiona. Sasa nikaona kabisa kwamba kumbe tuna stendi nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke mikakati ya kufuata wataalamu na miundombinu iliyopo ili tuweze kupata gharama ambazo zimewekwa pale.
Ili stendi iweze kufanya kazi inavyohitajika, ni lazima iwe ndiyo stendi ambayo ndiyo kitovu cha safari katika wilaya yetu ya Chato, kwamba safari zote zianzie katika stendi ya Ihumwa kwenda maeneo mbalimbali. Mfano, gari zinazotoka Buselesele kwenda Mganza ziishie Chato stendi Kahumo, na gari zingine zianzie pale Kahumo kwenda maeneo ya Mganza, Muleba na sehemu zingine za magharibi. Nini lengo lake? Lengo ni kufanya abiria yule anayetoka Mganza kufika pale stendi ashuke pale, achukue usafiri wa pale wa kwenda maeneo mengine ya kuelekea Geita, kuelekea na Buselesele. Moja kwa moja mzunguko utakuwa ni mkubwa wa stendi hile na kutakuwa kuna magari muda wote. Jambo la pili tuliliangalia ni namna gani ya kuweza kupunguza gharama kwa wananchi. Ilivyo sasa kwenda kufika stendi kule, ukianzia hapa ni lazima uwe isiyo na pesa isiyopungua kuanzia shilingi 2,000. Kwa mwananchi wa kawaida ni gharama kubwa sana. Kukiwepo na usafiri ambao wa ndani utakayeanzia mathalan stendi utakuanzia labda Muungano ukaenda stendi. Kwa hiyo itakuwa imewapa fursa wananchi wa kawaida kuweza kupanda kwenda mpaka kufika stendi kule kwa gharama isiyozidi shilingi 500. Sambamba na hizo, zile gari zitazokuwa zinatoka Mganza kuelekea upande wa huku zitakuwa zinaweza kuwachukua hao abiria waliopo katikati kwenda kufata huduma ya kwenda kule kuelekea sehemu zingine. Kuna changamoto iliyokuwa imejitokeza hapa siku mbili tatu ya wasafirishaji kuzidisha nauli tofauti na ile iliyokuwa imeriziwa na mamlaka.
Wiki iliyopita tulikuja sisi kufanya zoezi zima la ukaguzi ya kusimamia hilo, kwamba mtu anachajiwa kutoka Chato kwenda Buseresere shilingi 4,000. Si usahihi. Usahihi wake ilikuwa ni shilingi 3,000, ni shilingi 2,600. Wakawa wanachaji shilingi 3,000. Tulichukua hatua juu ya hilo na kuliona hilo baada ya malalamiko ya wafanyabiashara kuona kwamba nauli zinaenda juu, serikali ilitangaza viwango vipya vya nauli ambapo vinaanza kutumika tarehe 14. Nauli hizi zikoje? Kwamba kila kilomita moja mwananchi atawajibika kulipia shilingi 41 na pointi 29. Ukichukua umbali wa Mganza mpaka stendi pale, ukizidisha na hiyo utapata nauli iliyokuwa halali, tofauti na nauli zinazochajiwa sasa hivi.
Na hapo mimi sijaona tunachomsaidia mwananchi wetu kama tunamsaidia. LATRA wamekwambia sisi tunatoza shilingi 41 kwa kilomita, si ndio? 41 point ngapi? Ukipiga hesabu ya kutoka Mganza kwenda stendi pale haifiki hata 2000. Sijui kama inafika. Si kama kilomita 30 ni 35 nafikiri. Kilomita 35 ukipiga hesabu kwa 41 hiyo haifiki 2000. Ni kwamba tu wale wafanyabiashara wanawaibia wananchi, na mwananchi akipanda kutoka hapo kwenda Buseresere kama kuna kilomita 100 kwa 40 40 hiyo ndo atachajiwa shilingi 1000 na mia ngapi hiyo, 2000 na mia ngapi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, ile stendi tumewekeza hela nyingi na lazima tuzirudishe, na lazima tutengeneze mapato. Kwa hiyo humu ndani tutabishana, tutataka LATRA aje na mpango wake, na sisi tutakwenda na mpango wetu. Lakini hoja kubwa ni kutaka tupate vituo vya wananchi. Mwananchi ametoka Mganza anatakiwa ashuke JS. Akitoka JS anaenda mjini pale mbele ya Muzani kuna kituo, ashuke ili aende mjini, na baada ya hapo aende stendi. Akifika pale stendi apumzike. Mimi naona LATRA huko vizuri, ongea na watu wa Kagera, gari zinazotoka Kagera kule zikifika pale zipumzike, zichukue abiria ziondoke, na zinazokwenda Biharamulo ziende.